بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين والمستمعين، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tunaendelea kama kawaida na darasa yetu ya hadithi kwenye kitabu cha Umdatul Ahkam للإمام الحافظ أبي محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي رحمه الله تعالى. Jana na juzi tulianza kitabu zaka, tulianza kusoma kitabu zaka, na leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea katika mlango huo huo, lakini ni katika zakatul fitri, babu sadaqatul fitri, babu sadaqatul fitri. Huu ni mlango wa zakatul fitri, huu ni mlango wa zakatul fitri. Sadaqatul fitri kwa maana ya zakat ambayo inatolewa kwa Muislamu katika mwisho wa mwezi wa Ramadhani, inatolewa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio maana ikaitwa sadaqatul fitri, idafatu shay ila waqtihi, kwa sababu wakati wake wa kupasa ni wa ulazima, ni katika kipindi cha Ramadhani, wakati wake ni mwezi wa Ramadhani. Na zakatu nyingine hazina muda, kwa maana ukifika kiwango na mwaka wake zile pesa zimefikia, basi huwa zinatolewa. Lakini hii ni lazima iwe ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na imefanywa hivyo kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi nyingine amesema tuhratun lisaim, ni kwa ajili ya kumtaharisha mwenye kufunga, wa tu'matun lilmasakin, na pia ni chakula kwa wale ambao ni maskini, ni chakula au kuwalisha maskini katika ile siku ya Eid. Siku ya Eid tunatakikana tuwatajirishe watu wote kwa kula chakula kizuri. Kusiwe na tofauti kati ya tajiri na maskini, watu wote wawe katika levo moja, levo ya furaha na utulivu wa kupata chakula asubuhi, mchana na jioni, kwa sababu ni siku za kula na kufurahi. Sasa kile ambacho kinachotolewa kile katika mwisho wa Ramadhan ni zaka ile. Ni lazima kwa Muislamu, kila Muislamu atoe, mwenye uwezo atoe, na tutaona kwamba kiasi cha kutoa si kikubwa hivyo, bali ni kilo 2 kama na nusu. Muislamu unatakikana utoe katika zakatul fitr. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao wananisikiliza umuman kwa watu wote, leo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutasoma hadithi ya 188 katika babu sadaqatul fitri, zakatul fitri, ikiwa leo ni usiku wa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, mwaka 2025, kwa siku inapopinduka kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, wote kisaswali magharibi na kwa tarehe zishafanyaje, zishabadilika na mwaka ushabadilika, kwa siku inapopinduka kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, lakini kwa sheria za kikafiri mpaka saa 6 za usiku. Kwa hiyo hapa nimetaja kwa siku inapopinduka kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu kwamba baada ya magharibi au kwenye magharibi siku ya pili tayari ishapenduka. Na leo pia itakuwa ni tarehe 1 ya Rajab. Ha? Leo ni tarehe 2. Kuna wengine tarehe 1. Kwa maana jana. Ala kulli hal, na leo pia ni tarehe 2 kwa mujibu wa wale ambao wanafuata mwezi wa kimataifa. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa Rajab, mfungo 8, ndio, au Rajab mwaka 1446 Hijiria. Tutasoma hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qal, amesema kuhusiana na zakatul fitri, zaka au zaka ya fitri, kwa kiasi gani na namna gani inayotolewa. Qala, amesema Ibn Umar, faradha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam sadaqatal fitri, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakatal fitri, au qal sadaqat Ramadan, zaka ya Ramadan, ala dhakari wal untha, kwa mwanamme na mwanamke, wote hao wanafaa kutoa zakatul fitri, ima mwanamme au mwanamke. Wal hurri, na mtu aliyekuwa huru, muungwana huru. Wal mamluk, na yule ambaye mwenye kumilikiwa, ama ikiwa ni mtumwa. Akasema sa'an min tamri, pishi la tende. Hiyo zakatul fitri inayotolewa ni sa'an min tamri, ni pishi la tende, au min shairi, au pishi la shairi.
Saa min tamrin, natakikana utoe pishi la tende, au saa min shairi, au pishi la shairi natakikana utoe. Hivyo ni vyakula ambavyo vilikuwa vikiliwa katika enzi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na saa kwa sasa hivi kwa lugha fupi kabisa ni kama kilo 2.5 au kilo 2.5 makadirio ya sasa. Kwa hiyo andaa kilo 2.5 kwa ajili ya kutoa zakatul fitr ambayo itakutakasa wewe na saumu yako na madhambi yako uliyofanya katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pia ni kwa ajili ya kuwalisha maskini. Utakiwa hilo ulitekeleze na ulitoe. Tamrin au saa min sha'ir, au pishi la shair, kama ni ngano, kama ni hivyo shair au zabib, katika hadithi nyingine imetaja. Na kwa sasa hivi kwa hali ilivyo kwa hapa kwetu Tanga, huwezi kutoa kilo 2.5 na mpelekea mtu nini tende useme kwamba ale sikukuu, kutoeleweka. Na hiyo si ada yetu sisi kula matende katika mwezi au katika sikukuu ya Eid. Sisi tumezoea kula basmat iliyonyooka, kama ni kutoka Pakistan ndio tulizoea sisi, ndio chakula cha kifahari hicho. Au unapeleka ngano ambayo sio ya vitumbua, ngano ambayo iko vizuri, unapeleka pale ngano ile ndio unakwenda kumpa mtu kilo 2.5, bana pika chapati. Tumeelewana? Kwa kile chakula kizuri kabisa katika jamii ndio ambacho unakifanyaje, unakitoa kwa mazingira yetu ya humu mjini. Na kuna watu wengine mazingira yao huko ni kula bada, labda huko Afrika Magharibi mtu kazoea kula ugali, au katika nchi nyingine mtu labda anakula dengu, ndio kitu cha thamani. Ukienda India huko dengu ni kitu cha maana sana. Na baadhi ya nchi nyingine wanaona kila watu wana utamaduni wao. Kwa sisi huku baada ya kutoa tende tutatoa michele ambayo yenye kiwango cha hali ya kitajiri ndio unatoa. Kwa saa min tamri, utatoa pishi la tende, au saa min sha'ir, au pishi la shair. Qala, akasema rawi, akasema faadala nnasu, watu wakakengeuka, bihi, umeona hiyo bihi, kwa saa, kwa pishi, nisfa saa, wakakengeuka kutoka kwenye pishi wakenda pishi zima la tende, wakenda kwenye nusu ya pishi, mimburri, kutokana na chakula cha bur, ala saghiri wal kabir, kwa mtu mdogo na mtu mkubwa. Kwa maana hili jambo la watu kukengeuka kutoka katika kutoa saa baadaye wakatoa nusu saa ni kuona kile chakula ni cha thamani sana. Baada ya saa wakatoa nusu saa, na hii ilikuwa ni jitihada ya Muawiya alipoona kwamba chakula cha bur ambacho kinachotoka Sham ni bora zaidi kuliko kile chakula chao pale shair. Akaona basi kutokana na utukufu wa hiki chakula, basi baada ya saa toeni nusu saa kutokana na hiki chakula. Lakini katika shairi utatoa vile vile saa, katika tamru, katika tende utatoa vile vile saa, lakini katika bur toeni nusu.
Muawiya akaleta jitihada yake hiyo, akafanya hivyo, lakini kuna baadhi ya masahaba wakampinga hivyo, japokuwa yeye alikuwa ndo mtawala, aliamua kufanya mambo hayo, lakini baadhi ya masahaba wakampinga, kama tutakavyoona hadithi inayofuata mbele. Haina haja hii kuitolea maelezo kwa sababu hadithi inayokuja mbele inafanana na hii tuliyoisoma. Tarjama yake imeeleweka. Anasema an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala, amesema kunna nu'tiha, tulikuwa sisi tukitoa au tukitoa zakatul fitri kwa wapa mafakiri. Nu'tiha, nu'ti zakata alfitri alfuqara, tukiwapa zakatul fitri, tukiwapa hawa mafukara, watu maskini. Fi zamani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika zama za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saa min ta'ami, pishi la chakula, au saa min tamri, au pishi la tende, au saa min sha'ir, au pishi la shairi, au sa'an min aqitin, au pishi ya maziwa ya mgando. Aqitin, aqitin ni maziwa ya mgando, labanul ghanam almatbukh almujaffaf, ni maziwa ya mgando yaliyogandishwa. Au saa min zabibi, au saa kutokana na zabibu. Zabibu ni zabibu ile al-inab aljaf, ni zile zile kauka zinaitwa zabibu. Falamma jaa Muawiya, sasa umeona katika ile riwaya tuliposoma ndio hii imekuja tena. Falamma jaa Muawiya, alipokuja Muawiya, Muawiya ibn Abi Sufyan, Muawiya ibn Abi Sufyan, nakumbuka tulimuelezea tarjama yake huko nyuma huko. Nachokumbuka mimi ni hivyo, nimuelezea kuhusiana na nani? Na Muawiya ibn Abi Sufyan, tulitoa tarjama yake. Sawa. Tulieleza tarjama yake nyuma huko kwenye hadithi, nadhani hadithi ya 100 kama na 40 na kitu. Ala kulli hal, maadamu tumeelezea tarjama yake, basi mtaona huko kwenye nini, kwenye audio ambazo zilizorekodiwa tastafidi huko, lakini ninavyokumbuka mimi ni hadithi kama 140 na kitu, 41. Tukataja kwamba Muawiya Abu Abdurrahman, Muawiya bin Abi Sufyan, ambaye jina la Abi Sufyan akiitwa Sakhr bin Harbi ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf al-Qurashi, ibn Abd Manafi al-Qurashi. Baba yake alisilimu katika nini? Katika Fathu Makkah, Na mtoto wake Abu Sufyan au Muawiya na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yeye Muawiya ni shemeji yake kwa sababu alimuolea dada yake akiitwa Ramla.
Ummu Habiba, Ramla. Ramla aliolewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na Ramla huyo alikuwa ni muhajira, alihama kwenda Habash, Ethiopia, na aliolewa kule Ethiopia. Mtume alayhi salatu wassalam alipeleka ujumbe posa, na kisha Najash akatoa mahari kwa ajili ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kumuoa Ramla. Kwa hiyo Muawiya akimuona Mtume alayhi salatu wassalam ni shemeji yake, akimuona Abi Sufiani ni mkwewe. Na pia vile vile kinasab wanaungana kwenye Abdi Manaf, kwenye babu wao watano, kitu kama hicho, kwa sababu Mtume sallam anaitwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadar ibn Kinana ibn Mudraka ibn Ilyas. Tumeelewana? Ikiwa hujui nasabu ya mtume, wewe humpendi Mtume Muhammad. Wewe humpendi wewe. Ni lazima umjue mpaka huko alipoishia. Tumeelewana? Ala kulli hal, tunarudi huku. Anasema falamma jaa Muawiya, alipokuja huyu Muawiya bin Abi Sufyan, sahabiyul jalil, alikuwa ni mwandishi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wajaat Samra, na zikaja na ikaja hii Samra. Samra ni hiyo bur nyekundu, ikawa imekuja ikaja hiyo bur Samra au hinta, ilikuwa imekuja kutoka Sham, ngano imekuja katika kutoka Sham ambayo ina rangi ya samra, ina rangi nyekundu ambayo ni fresh na ni nzuri sana. Qala ara muddan, akaona kwamba muddi moja, kibaba kimoja, min hadha yaadilu muddain, itakuwa sawa na vibaba viwili. Kibaba kimoja, ara, ninaona mimi muddan, kibaba kimoja, min hadha, kutokana na hii samra iliyokuja kutoka Sham, ngano iliyokuja kutoka Sham, yaadilu muddain, itakuwa sawa na vibaba viwili. Muawiya aliona hivyo. Qala Abu Sa'id, akasema Abu Sa'id mpokeaji wa hadithi, ama ana, ama mimi, fala azalu ukhrijuhu, sitoacha kuwa ni mwenye kuitoa hiyo saa min tamri, pishi moja, kama kuntu ukhrijuhu, kama vile nilivyokuwa nikiitoa. Kwa maana anakusudia katika zama za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sifarikishi kwamba hii imetoka Shamu ni nzuri na hii imelimwa hapa Madina ni mbaya. Maadamu ni saa, mimi nitatoa hiyo saa moja, lakini kuifanya nusu saa au muda kibaba kimoja sitofanya hivyo. Kwa hiyo ni jitihada ya Muawiya, lakini la shaka kwamba Muawiya hapa amekosea, sababu ni lazima tufanye itizamu na yale aliyozungumza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hiyo ni jitihada kwake yeye, na hiyo ni jitihada kwake yeye. Tumeelewana? Na yeye alikuwa ni mtawala, na yeye alikuwa ni nani? Ni mtawala, akatoa rai hiyo, lakini wengineo katika mashekh wakasema hapana, mimi nitatoa kama vile nilivyokuwa nikitoa. Na hiyo ndio asli, mtu utoe kama vile alivyokuwa mtume akitoa katika kipimo.
Lakini masala ya kwamba leo hii utuletee ngano ya au burri au shairi kutoka huko tuletee sisi hapa, la, sisi tuna vitu vyetu hapa tunavijua sisi wenyewe, ni ncha mbili. Tumeelewana? Ni ncha mbili ambayo imechongoka huku na huku, ndio tunakula sisi. Na pia vile vile watakikana utoe chakula, usitoe pesa. Bana mimi natoa basi nakurushia hapo kwa Tigo Pesa. Hakuna masala ya Tigo Pesa wala hakuna masala ya pesa. Unatakikana utoe chakula, kwa sababu pesa pia zilikuwepo enzi za Bwana Mtume sallam, lakini watu hawakutoa pesa, watu walikuwa wakitoa chakula. Tumeelewana? Mwingine sasa mimi nataka pesa kwa sababu nikanunue mafuta na kadhalika. Wewe mpe chakula, alafu kama una pesa ya ziada kununua mafuta mpe, kanunue koria au mafuta mengine yoyote akanunue. Kama ni chapati basi zipikwe na mafuta maalum akanunue. Lakini baada ushatoa lile fungu lako muhimu ambalo ni saa min tamri, pishi la tende au pishi la mchele, peleke kumpa maskini, ima jirani yako ama anayekufuatia. Ikiwa jirani yako kaneemeka, basi unampa mtu mwingine. Na kile chakula ni kile cha kutosheleza, unampa mtu kutosheleza siku hiyo. Wengine watachukua huku, watachukua kule, mwisho afikisha anagunia alafu atoi. Hili nalo sio zuri, sio jambo zuri hili. Tumeelewana jamani? Hadithi imeeleweka? Kama hadithi imeeleweka, mlango huo umeisha. Unaofuata sasa hivi kitabu siyam.